Unaambiwa ukiona kobe ameinama hujua anatunga sheria. Watanzania wamekuwa wanajiuliza kwamba kwa nini sasa hivi Tanasha Donna ni kama amepoa sana. Kuna wengine walihisi kwamba sasa hivi Tanasha Donna ni kama amefulia, kwa sababu zamani alikuwa anafanya kazi ya utangazaji, lakini alipoanza mahusiano na Diamond Platnumz moja kwa moja akaacha kabisa ile kazi ya utangazaji kwa ajili ya kumlea mtoto wa Diamond Platnumz. Lakini baadaye msanii Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna walivyoachana, Tanasha Donna akawa amepoteza kazi, lakini akawa na madili ya hapa na pale. Sasa haya madili yakamsaidia Tanasha Donna kuanzia 2021 pale 2022, 23. Lakini baada ya hapo sasa hivi Tanasha Donna ni kama hata ule umaarufu ambao alikuwa nao siku za nyuma umepotea kabisa, kwa sababu ni mtu ambaye ametulia sana na wala hana skendo ambazo zinaongelewa mara kwa mara. Hata makampuni ambayo zamani alikuwa anafanya nayo kazi this time ni kama yamepungua. Sasa Watanzania wakaanza kujiuliza pengine sasa hivi Tanasha Donna amefulia. Sasa baada ya kujiuliza maswali mengi sana kuhusiana na hali ya kiuchumi ya Tanasha Donna, leo hii Tanasha Donna ametuonesha mjengo wake na jinsi ambavyo amedecorate vizuri kabisa jengo lake hilo, na kila mmoja anasema kumbe Tanasha Donna pesa bado zipo za kutosha kabisa. Leo hii Tanasha Donna anatuonesha nyumbani kwake na namna ambavyo amechagua rangi yake na makochi na vitu kama hivyo. Kikweli ni nyumba ambayo inapendeza sana na sasa hivi kidogo inaendana na hadhi yake. Zamani alikuwa anaishi kwenye jumba fulani bila kawaida sana. Sasa ni nyumba ile ile moja, lakini shida tu kipindi kile jinsi ambavyo ilivyokuwa haijarembwa vizuri. Watu wengi walisema kwamba Tanasha Donna anaishi maisha ya kawaida, lakini this time amesikia maneno ya Watanzania na akasema hapana, itabidi niwaoneshe vizuri kabisa nikidecorate nyumba yangu itakuwaje. Na moja kwa moja anatuonesha hapa jinsi ilivyopendeza. Basi moja kwa moja itazame hapa video na utaandika komenti yako kuhusiana na muonekano mpya wa nyumba ya Tanasha Donna. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.